Naibu Spika, tumeferi wapi? Amezungumza hapa mzungumzaji aliyetangulia kwamba sisi tungeweza kuwa tunaongoza katika mauzo, lakini pia tungeweza kutawala soko la maziwa makuu. Jambo kubwa ambalo Mheshimiwa Waziri nataka kuhakikishia kwamba tumeferi, kwanza tumekuwa na usimamizi mbaya mbaya wa rasilimali hizi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa nini sasa hivi tunazungumzia kushamiri kwa uvuvi haramu? Miaka michache nyuma tulifaidika na takwimu za mauzo makubwa nje, amesema Mheshimiwa Mwijage, tukafaidika na takwimu za ongezeko dogo la samaki Ziwa Victoria kwa sababu tulitumia nguvu kubwa ya operation kwenye kufikisha ujumbe wa namna ya kutunza maliasili. Sasa matokeo ya operation ni yapi? Kwanza tulipata ongezeko la muda la mauzo ya samaki nje, tukaongeza mapato kutokana na faini, kwa sababu tulijaribu kuongeza mapato kwa sababu tulikuwa tunapiga sana faini. Sasa matokeo yake ni kwamba wavuvi wakubwa wote waliokuwa Ziwa Victoria wakaacha kufanya hiyo kazi. Na wanapoacha kufanya hiyo kazi kutokana na kufilisika, na kwa kweli walifilisiwa na serikali, maana yake ni kwamba wanaokuja ni wavuvi wadogo wadogo ambao hawana uwezo wa kuaccess gharama kubwa ya zana za uvuvi, na lazima watavua kwa uvuvi haramu. Sasa hatuwezi kuja leo tunashangaa kupungua kwa samaki. Genesis yake tuliitoa huko. Tulipashwa kuja na program ambayo itadumu ya kudhibiti uvuvi haramu, lakini ya kuhakikisha kwamba tunalinda maliasili katika maziwa yetu. Tukaja na zimamoto ya operation ambayo ninafikiri mimi Mheshimiwa Waziri usipozingatia ndio utakuwa ushauri wako utakaopewa na wataalamu. Na operation iliwafaidisha zaidi watu wako wa chini ambao walitumia operation hiyo kuonea watu, na matokeo yake watu wote wakaona uvuvi sio kazi ya mtu mwenye akili timamu. Leo Mheshimiwa Mwijage amezungumza habari ya ongezeko la illegal fishing. Amezungumzia ongezeko la bycatch. Bycatch kwa nini ni nyingi? Bycatch ni nyingi kwa sababu hakuna tena watu wa BMU hawafanyi kazi. Huko chini tulikuwa na BMU zamani, na kazi yao kubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wanamlinda mvuvi wao wenyewe, wavuvi wenyewe wanalindana. Lakini la pili, hatuna wataalamu. Ukiangalia ajira za serikali zote zinazotoka ni kama vile uvuvi tumeuabandon, yani kama sio jambo muhimu. Watu wanasoma kwenye vyuo hawaajiriwi. Unatembea mialo 10 afisa uvuvi mmoja, alafu unategemea kudhibiti uvuvi haramu. Unaudhibiti vipi? Haiwezekani. Uvuvi haramu unatokana wapi? Unatokana na, kwa kweli kimsingi zana zimepanda, wasimamizi hawapo, na ukianzisha operation inakwenda kuonea watu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi nitaka nikushauri, uwepo wa maji, kuzungukwa na maji katika nchi yetu bado haijawa baraka. Bado sisi tunaona kama vile ni laana. Tunachotaka ukifanya sasa hivi, hakikisha tunapata zana za uvuvi kwanza kwa bei nafuu, lakini watu wako walioko huko chini uwaimarishe zaidi kwenye kutoa elimu kuliko kwenye kufanya operation, kwa sababu mtu akipata elimu ataambukiza kizazi chake na kizazi kingine. Na jambo jingine ni lazima tu control hizi brooding areas. Maeneo yote ambayo zamani yalikuwa ni mazalia ya samaki sasa hivi yamevamiwa. Kwa nini? Kwa sababu ile operation baada ya operation hamna tena mtu anafanya kazi kule ziwani. Na mimi nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri, ukilisimamia hili samaki watarudi Ziwa Victoria. Lakini yako mambo ambayo lazima tufanye. Duniani sasa hivi hawategemei tu mazalia ya samaki ya natural. Kwa nini? Kutokana na uharibifu wa mazingira. Ndiyo maana unaona watu wana invest kwenye cages, kwenye uvuvi wa vizimba, ufugaji wa vizimba. Lile Ziwa Victoria na ukubwa wake, ukiweka vizimba kila kona, hatuwezi kuwa na kilio cha samaki. Kwa sababu soko la samaki liko obvious. Tanzania kuna soko la samaki na nje ya nchi kuna soko la samaki. Hatuwezi kuendelea kutegemea kwamba wale wanaozaliwa mle kwa sababu ya asili ndio tuendelee kuwategemea kuuza nje. Haitawezekana. Ukienda nchi zote ambazo hizi ni leading export wa samaki wanatumia vizimba.
Kwa hiyo weka pesa nyingi hapo. Shida tulionayo Tanzania sasa hivi, vizimba ni bei ghali sana, chakula cha kuku ni bei ghali sana, lakini kuna urasimu mkubwa kwenye kufikia malengo hayo. Kwa Mheshimiwa Waziri, kwa sababu ya muda na kwa sababu sitaki kuacha kuzungumza habari ya mifugo, nataka nikushauri hapo Mheshimiwa Waziri kwamba lazima utakapoamua kulisimamia jambo hili huko chini, watu wako miiko ambayo wanapelekewa, lazima tuongeze idadi ya staff, lakini watu walitumia vibaya sana madaraka yao na matokeo tukawa na mafanikio ya muda yaliyopelekea watu wengi kuwa maskini. Mheshimiwa Naibu Spika, la pili ni la mifugo. Nimeangalia takwimu zako za mapato ya mifugo. Mtu akikusikiliza ambayo haijui Tanzania mafanikio.
Mheshimiwa, asante kwa mchango.